Mheshimiwa, tunaendelea Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Ighondo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika. Naomba Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 86 lipatiwe majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, mji wa Ilongero upo katika wilaya ya Singida ndani ya halmashauri ya wilaya ya Singida. Kwa utaratibu wa kimahakama, mahakama ya wilaya ni moja kwenye wilaya, hivyo wananchi wa halmashauri ya wilaya ya Singida wanapaswa kuhudumiwa na mahakama ya wilaya ya Singida ambayo ujenzi wake unaendelea sasa Singida mjini. Mheshimiwa Naibu Spika, hata hivyo, kutokana na ukuaji wa mji wa Ilongero, mahakama ya mwanzo iliyopo sasa haikidhi mahitaji na hivyo serikali itazingatia ujenzi wa mahakama mpya ya mwanzo katika mji wa Ilongero kwenye mpango ujao wa ujenzi ambao utaanza kutekelezwa 2026-2027.
Mheshimiwa Ighondo.
Na kushukuru Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa. Pamoja na hayo majibu, naomba kuuliza sasa maswali madogo mawili ya nyongeza. Swali la kwanza ni upi sasa mkakati wa serikali wa kuzikarabati mahakama zingine za mwanzo katika jimbo la Singida ya Kaskazini ambazo kimsingi, Mheshimiwa Naibu Spika, mahakama hizi zimechakaa sana, mahakama ni za tangu ukoloni. Mathalani ukitazama ile mahakama ya mwanzo ya Meria, mahakama ya mwanzo ya Ngimu, Mgori na ile ya Mtinko. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, ningependa kujua ni lini sasa serikali itajenga kituo jumuishi cha utoaji haki katika mkoa wa Singida? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameweka msukumo wa kipekee kabisa katika eneo hili la ujenzi wa miundombinu katika mahakama. Na ndio maana katika mwaka wa fedha huu tuliokuwa nao kuna ujenzi wa vituo jumuishi vya mahakama 9 ambavyo vinajengwa, lakini kuna mahakama za wilaya 18 ambazo na zenyewe zinaguswa na mradi huu wa kipekee kabisa, lakini kuna mahakama za mwanzo 72 na utekelezaji wa miradi hii unaendelea. Kwa hiyo naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imeona nia na madhumuni ya kimsingi kabisa ya kufanya uendelezaji wa miundombinu hii muhimu katika mahakama na tayari imeanza kufanya hivyo na itaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo hata katika jimbo lako Mheshimiwa mbunge la Singida Kaskazini, serikali itaendelea kuleta fedha kwa ajili ya kuweza kujenga mahakama za mwanzo nyingine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kuhusiana na swali lake kuhusiana na ujenzi wa mradi wa kituo jumuishi cha mahakama katika mkoa wa Singida, naomba kumpa taarifa Mheshimiwa Abeid Ighondo Ramadhani kwamba serikali imeshaleta jumla ya shilingi bilioni 10.3 kwa ajili ya kujenga kituo hichi jumuishi cha mahakama katika mkoa huu wa Singida, na ujenzi unaendelea na unatarajia kukamilika itakapofika mwezi wa 12 mwaka huu wa 2025.